So leo nimekuja na hii story. Inatoka kwa Biblia. This man called Musa. Watu wengi wanamtambua sana kama Moses. So Musa ni mzaliwa ni Mwibrania. Mama yake ni Mwibrania, baba yake ni Mwibrania. Lakini Musa alilelewa katika familia ya Wamisri, katika familia ya mfalme, na mfalme alikuwa ni Misri ambaye alikuwa Farao. So hii Exodus chapter 2 verse 11, hapo sasa the story inaanzia. This man called Musa, kuna wakati Musa alienda kuangalia wenzake vile wanafanya kazi, vile wanalimika huko. Waebrania vile wanalimika. Sasa Musa wakati alienda kuangalia wenzake, akakuta Misri bana anapiga bana Muisraeli mbaya sana, anapiga Muisraeli. Ni kama huyo Misri ambaye alikuwa anapiga Muisraeli, huyo Misri alikuwa ni kama ana supervise, askari ana supervise kazi, ni kama walikuwa sawa wafungwa na walikuwa watumwa. Sasa unajua kazi, lazima msupervise akwambie fanya hivi na fanya hivi. Unajua wale wameenda mjengo, unajua ile mjengo inakuanga. Sasa hii mjengo ya kina Waisraeli ilikuwa ile mjengo ingine unalimika na viboko juu. So Musa sasa alipata Misri anamulika bana, anamweka viboko Muisraeli. Ni kama Muisraeli hakuwa anashikanisha vitu vizuri na kazi, wanamwambia leta tofali, yeye analeta mchanga. So soja akakasirika, akasema huyu mimi natuma yeye anafanya hivi. So akaamua amutandaze kumtandaza majembe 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 majembe. Sasa akamweke nyaunyo kando, ni kumweka majembe majembe. Tali kidhali alimvunja njwaka. Sasa Musa akaona akasema hapana, mimi siwezi kubali mtu wangu apigwe. Wale watu wa nyumbani kama Waluya. Ukikosea Mluya mmoja bana, wacha Mluya. Kuna hiki Wajaluo. Wajaluo bana, huwezi chezea Mjaluo mwenzao. Chezea Mjaluo mwenzao ndio utajua Mjaluo ni nani. Wanaweza toka wote huko Siaya wakuje mpaka huko wakutafute. So ilikuwa kama hivyo. Kidhani hata Musa ni kama ni tribe ya Wajaluo wanakuanga hivyo. So Musa akaamua sasa aingilie katikati. Na kumbe alikuwa bazenga, alikuwa bazenga. Ni kama hata Mungu alikuwa ameshamweka tayari. Mwili ilikuwa inaanza tu kukua tu, mamisuli zenyewe. Sasa kidogo tu 1 2 1 2, akaweka Mumisri chini. So kuna Mumisri ambaye alikuwa kando. Anaona hiyo yote, anaona alikuwa kando, anaona hiyo vita yote hapo. Sasa akaona Musa akiangusha Mumisri. Na unajua Musa akafikiria yeye hajajulikana. Akachukua huyo Mumisri akaficha chini ya mchanga. Ni kama huko ilikuwanga desert, akafunika kabisa asionekane. So kumbe ajua alionekana. Kusikia story kuwa amejulikana, akaamua atoroke huko kwa Wamidiani, huko kwa Wamidiani. Sasa hapa ni story inashika. So wakati Musa ametorokea huko kwa Wamidiani huko, akafika pahali akapatana na wasichana. Unajua sasa kuna ifa nini ya Rueli, kuna this man called Rueli ambaye nikidhani sasa ndiye ni father in law wa Moses, ambaye ni Jethro. Nikidhani ni Jethro, Rueli Jethro. Kwa hii version wanamuita Rueli but ni Jethro. So alipata wasichana those time huyu mzee nikidhani hakuwa na wanaume, alikuwa na wasichana. So alikuwa amewatuma waende wa feed mifugo, walishe mifugo, alafu wakitoka hapo wape maji. So wakati walikuwa wanaenda kupeleka ng'ombe kunywa maji, unajua wanaume vile wanakuanga. Wanaume wa kitambo walikuanga bana, siku hizi bana unaweza ambia msichana akatae kusikia. Lakini hapo kitambo msichana alikuwa akisikia sauti ya mwanaume.
Ni Mwibrania akaja akapo Misri bana, ambaye kuna roho safi. Tukasema tumemwacha. Mamake akasema hapana, mlete. Afanye nini? Tukule na yeye bana, tukule na yeye. So wakaenda wakamleta. Musa akakuja bana, akakula kwa hiyo familia bana, akakula kwa hiyo boma bana, akakuwa kama kijana wa hiyo boma. So ndio nikakuja hapa na point fulani. Unajua siku hizi bana vijana wametengeneza mangeli mbaya sana bana, mangeli za siku hizi bana, mtu akitaka anatengeneza ngeli bana, maybe labda ajipendekeze bana, ajipendekeze ndiye apate girlfriend ambao watu wanasemanga magoshodo, magoshodo. Mtu anajipendekeza ndiye apate goshodo. Anaitwa kusimba, na simp bana mbaya sana bana, anatoboka. Lakini nimekuja kugundua ukitenda wema, hapo ukitenda wema, ukipata mtu bana hana mbele wala nyuma, unasaidia yeye. Wale ambao mnataka wanandoa, mnataka magoshodo wazuri wazuri. Nikidhani Zipora alikuwa mali, sababu wakati Musa aliingia kwa hiyo familia alitoka na mali ambaye ni Zipora, Musa mwenyewe akatoka na mali kwa hiyo familia, sababu ya kutenda tu wema. Ingekuwa wengine hapa bana hawezi tenda wema bana, naona bana hiyo si shughuli yangu. So tujifunze kutenda wema bana. Ukitenda wema unaweza pata vitu hata apart from magoshodo, apart from vitu zingine, vitu zako zingine zinaweza fufuliwa. Sababu nakumbuka nikimalizia tena, nikiongezea tu tena, kuna this woman anaitwa Tabitha, alipenda kushonea wajane manguo, but kuwashonea hiyo manguo ilikuja ikamfufua tena, akarudi kuwa hai tena. Wale ambao vitu zetu zimekufa, biashara zetu zimekufa, wakati unatenda wema, wema wako unaweza kuokoa wakati mwingine. Mtu anasema hapana,